Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kumekuwa na sintofahamu kwelikweli baada ya kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kutangazwa kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly kutoka pale nchini Cairo, Misri. Kumekuwa na sintofahamu baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumjua mpinzani wake kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Leo jana kumekuwa na taharuki kubwa kwelikweli huko mitandaoni baada ya shirikisho la mpira Tanzania TFF chini ya rais wa shirikisho hilo TFF Wallace Karia baada ya kuweza kutangaza kikosi cha timu ya taifa ambacho kitakachoenda kushiriki michuano ya FIFA ya huko mchini Abidjan. Lakini baada ya sintofahamu hizo, wengi waliweza kuzungumzwa mengi kweli kweli baada ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba baadhi ya wachezaji wao kuitwa kwenye timu ya taifa ya Taifa Stars. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba na wengine wadau wa soka nchini Tanzania waliweza kusema mengi sana kuelekea katika kuitwa kwa baadhi ya wachezaji hao, wengi wao huku wakifahamu ya kwamba Simba wanaelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly kutoka pale Misri, Cairo. Wengi wanasema kwamba TFF maamuzi ambayo walioweza kuyachukua sio maamuzi sahihi, hali ya kuwa wanafahamu Wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika, huku wakijua kwamba mpinzani ambaye wao wanaenda kukutana naye ni mpinzani mgumu kwelikweli kwa namna moja ama nyingine. Kwa kalenda za FIFA na pamoja na CAF, baada ya majukumu mazito, timu ya taifa ya Taifa Stars itarejea hapa nchini Tanzania ikiwa ni tarehe 27 ya mwaka 2024 ya mwezi wa tatu. Lakini pia tarehe ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ni tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2024. Ukijaribu kupiga mahesabu hapo, tarehe 27 vikosi vya Taifa Stars vitarejea nchini Tanzania, na kwa baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba nao pia watakuwepo humo, lakini Simba wanatakiwa waingie dimbani tarehe 30 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo utaenda kuona hapo ni ugumu kiasi gani wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi, watakuwa na majukumu mazito kweli kweli katika mchezo huo. Kocha Abdulhaki Benchikha amesema kwamba hii sio sawa kwa sababu TFF wanafahamu majukumu ya timu ya klabu kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, na hata hayo mashindano ambayo wao wameweza kuwaita wachezaji wao ni mashindano ambayo ni ya kawaida, sio mashindano ya kufuzu kombe la dunia 2026. Hii sio sawa, na ikiwa wao wanafahamu Simba ipo mbioni kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Nacho waomba TFF waweze kulifikiria hilo na waweze kulifanyia maamuzi ya haraka iwezekanavyo, hali ya kuwa kikosi kwa baadhi ya wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa wana umuhimu mkubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba. Fahamu ya kwamba Chota Clatous Chama naye pia ameitwa huko nchini Zambia, lakini pia Kibu Dennis pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala, Kennedy Juma Wilson pamoja na Aisalom Manula, wote hao wameitwa huko kuelekea nchini Abidjan.